Naam, asante mpenzi mtazamaji wa IYAMBA LYETU TV pote pale ulipo, imani yangu kubwa ni kwamba umzima wa afya. Nikualike katika kipindi chetu kinachoitwa Info Minute, kipindi cha Info Minute. Mimi ni Thompson Unjibata Ngalwa William, mwana mfalme wa kizazi cha nne chenye tukufu tele. Nikukaribishe kuambatana nami mwanzo hadi mwisho, mpenzi mtazamaji. Leo Info Minute inatusukuma katika kisanga cha Ubwari, tarafani Fizi, mkoa wa Kivu Kusini, Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako kiongozi mmoja wa wazalendo EBUELA MTETEZI WASEBA Tresor anapatikana huko katika shughuli za kuhamasisha vijana kuingia katika jeshi la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kabla ya kuendelea, mpenzi mtazamaji, ni kuombe upate kusubscribe channel ya kwetu, eme page na partage kwa watu wengine ili wapate kunufaika na habari hizi tunazokuletea. Na wengine wananiuliza, Bwana Thompson, mnapatikana wapi? Matangazo yetu tunayapeperusha moja kwa moja kutoka Kisebwe mjini Kalemi, ni katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bas mpenzi mtazamaji, habari mbichi katika Info Minute ni kusema kwamba EBUELA MTETEZI Tresor WASEBA yuko Ubwari huko kuhamasisha wananchi. Kwa nini aende Ubwari kiongozi wa FPDC? Imekuwaje mpaka ameanza kuhamasisha vijana kuingia katika jeshi la taifa? Ametumwa na nani? Kipi ambacho kinaendelea? Kwa kuchakanua haya mawili matatu, nampokea kwenye laini ya simu msemaji wa FPDC ya Bwana Kibukila Mtetezi wa Seba, Remi. Bwana Remi, ujambo na karibu hapa IYAMBA LYETU TV.
Jambo ndugu mtangazaji.
Unanipata kwa hali faswa?
Nakufuata kabisa swa ndugu mtangazaji.
Ubwari ni kubwa, Ubwari ni kubwa. Watazamaji wangetamani kujua huko Ubwari kuiyamba gani sasa hivi?
Ndiyo, Ubwari tupo Mwayenga sasa hivi. Tulikuja Ubwari, unajua mimi ni msemaji wa FPDC-ML, yani muungano wa wazalendo kwa ajili ya ulinzi wa Kongo, Force des Patriotes pour la Défense du Congo, ambayo inaongozwa naye Lieutenant General Bwira Mtetezi wa Seba Tresor. Tulikuja kufuatana na wito wa Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo aliyotuambia kwamba sisi Wakongomani wote tuwe makini kwa na tusimame pamoja kwa umoja kwa ajili ya kupigana dhidi ya uvamizi wa nchi yetu ambao unafanywa na nchi ya Rwanda kwa jina la M23 na AFC inayoongozwa naye Bwana Nangaa. Ndiyo sasa uongozi wa FPDC unayoongozwa naye Lieutenant General Bwira Mtetezi, tulikuja kwa kuhamasisha vijana Ubwari na Fizi nzima, pia Kivu ya Kusini yote, kwa kuhamasisha vijana waingie kwenye jeshi la taifa, kwa sababu nchi ina haja ya wajeshi na bado nchi inahitaji vijana watumikie nchi yao, na pia wa vijana wajiunge kwenye kazi ya uzalendo, yani wao wazalendo ambao wanaita kwenye lugha ya Kifaransa les patriotes. Ndo jemadari alikuja huku Ubwari kwa kuja kusema tuhamasishe vijana. Sasa kwa mshangao mkubwa, ndugu mtangazaji, kwa kufika hapa Mwayenga, sehemu zingine tumepita salama, tumepokelewa vizuri na raia pia na machifu wa vijiji wametupokea vizuri, pia makamanda wengine wa jeshi la taifa wametupokea vizuri. Ila sisi kufika Mwayenga hapa tumeshangaa kuona jeshi la FUMA ambalo ni jeshi la majini linalokaa pale Yongo, ambao wametumwa na kanali ambaye anaitwa Ebonga. Alikuja na kutuambia kuna kuja na ukataa eti tuache kabisa uhamasishaji huyo, kampeni hiyo tuisitishe. Ila tukawa tumepatwa na mshangao, tukamuuliza kwa nini, mbona hii ni wito ambao rais wa jamhuri ametupa huu uwezo na ametuambia kwamba tuzunguke popote pale kwa kuhamasisha watu. Alafu yeye kanali huyo aliita hadi wanajeshi kuja eti waje watupige sisi ili tupate kurudi na tutoke katika eneo hilo. Kwa kweli kufuatana na hekima ambaye jemadari amepata pia na ushauri wa viongozi wa kijiji, hicho kitu kituliambia wanajeshi wetu, msijibu, mwache afanye kile ambacho anachotaka, akipiga yeye na sisi tunapiga sasa. Ila kwa kulinda amani ndani ya eneo hilo la nani la tarafa la Fizi, tulikataa kabisa, tuwezi kumjibu, na hadi sasa tunapoongea na wewe bado tupo kijijini Mwayenga.
Na wakati mtu anapoingia katika kazi fulani, mara kwa mara taratibu ni kwamba ni kuwasilisha kibali mbele. Vipi mkaingia katika uwanja huo pasina kumuonyesha kibali? Mna barua yoyote ya serikali?
Ndiyo, Vibali tunavyo na popote tunapokwenda tunapokelewa na jeshi la taifa. Najua tulianzia Baraka pale tulipokelewa pia na viongozi wa jiji, na hatungefika Baraka bila hata vibali. Na pia mwenyewe unajua ndugu mtangazaji, Rais wa Jamhuri ameomba wazalendo na jeshi la taifa kuwa pamoja na kuongea kwa pamoja, ila kwa sababu sisi sio maadui, bali sisi wote tunafanya kazi moja kwa kulinda nchi yetu. Tunajua kazi ya ulinzi wa nchi haipati jeshi la taifa tu au polisi tu, hapana. Inaomba hata mwananchi mwenyewe anaweza akatumika kwa kazi ya kulinda nchi yake. Na tulipofika kwenye maeneo la UBWARI, kila sehemu tunapofika tunaweza kwanza kuona na machifu, yani wakuu wa vijiji, wakuu wa jeshi, wakuu wa ujasusi na wengine wote wanaonyesha vitu vibali ambavyo tunavyo. Hata nani uongozi wa jeshi wa jimbo jijini Bukavu wanajua hivyo, wanajua kwamba sisi tupo UBWARI kwa kuhamasisha vijana ili tupate kujitayarisha ya kupiganisha huyo adui ambaye anakuja kuvamia nchi yetu.
Tangu mmeanza shughuli hizo za uhamasishaji na kusajili, mmepata wangapi?
Vijana wameingia wengi, hadi sasa tuna vijana 64. Tuna vijana 64 ambao sasa hivi wamejiorozesha, na tunatumaini wengi zaidi watazidi kujiorozesha na watazidi kuingia, kwa sababu Wakongomani sasa hivi wamechoka na vita na wamekwisha kuamua kwamba wenyewe ndio ambao wanaweza kuleta solution ya nchi yao, kwa sababu wamechoka kusema eti majeshi atatoka nje, atatoka huku, au fulani atakuja kutusemea. Ila Wakongomani sasa hivi wote akili yao kwa pamoja, na ndio maana waliunga wazo la rais mkono wa kusema sisi wote kwa pamoja, kwa umoja, ili tupate kukomboa nchi yetu.
Na mumeanzia wapi mpaka wapi?
Tulianzia kuanza nani Misha, tukatembea UBWARI yote hivi sasa tupo Mwayenga.
Operesheni yenu imedumu siku ngapi kwa kupata vijana hao 64?
Hapo nadhani au vijana si nani wanne, imedumu siku tatu sasa hivi.
Wamekuja kujisajilisha kwenu, watakuwa askari wenu au askari jeshi wa FARDC?
Sisi hakuna utofauti kati yetu sisi na FARDC, au hakuna kipingamizi kwa yote ambaye anayekuja kwetu, labda tumpeleke kwa FARDC au abaki kwetu, kwa sababu sisi na FARDC ni kitu kimoja. Sisi wote ni watoto wa Kongo na sisi wote tunafanya kazi ya kutetea nchi.
Watalipwa na nani?
Yule ambaye atakayehitaji kulipwa atakwenda kwa FARDC, na yule ambaye atakayesema mimi nitabaki mzalendo, nibaki yani reservist, atabaki kwenye FPDC-ML.
Kwa tuseme kwamba mnasajili watu wa FPDC wa reserviste, si kwamba mnasajili FARDC.
Hatusajili tu FARDC, hatusajili tu wa reserviste, bali tunaomba vijana. Nimesema kwamba tupo kwenye kampeni ya uhamasishaji, yani kuhamasisha watu wapate kujiunga na jeshi, na yule ambaye anaona hawezi kwenda kwenye jeshi ajiunge na wa reserviste, kwa sababu sio kila mtu ambaye anaweza kuweza jeshi. Wengine wanakataa siwezi kwenda na jeshi kwa sababu nisitume mikoa ya mbali, nisiende hivi na hivi na familia kubwa, ila hana ule moyo na jazba ya kutetea nchi. Huyo anaweza kajiunga na sisi wazalendo.
Tunakumbusha wasikilizaji na watazamaji wa IYAMBA LYETU TV ya kwamba ni makala kipindi cha Info Minute, tunapatikana mjini Mwayenga Ubwari. Huko tunazungumza na msemaji wa Ebuela Mtetezi Tresor Waseba, kiongozi mmoja wa Majimaji ambao wanaitwa kwa sasa Wazalendo, ambaye anafanya kazi za usajili wa vijana kwa kukabiliana na uasi mpya unaoitwa Alliance Fleuve Congo ulioanzishwa na Corneille Nangaa. Bwana Remy Mbeleci, ni kwamba Corneille Nangaa mwishoni mwa mwaka jana huko Nairobi nchini Kenya alipoanzisha muungano wake mpya na uasi huu mpya, nyinyi FPDC mmetajwa kwenye orodha yake kwamba mko pamoja na Nangaa kwa kupiganisha Felix Tshisekedi. Iweje leo mnasema kwamba mnasajili vijana kwa ajili ya kumpiga Corneille Nangaa? Mchezo gani huu?
Ndugu mtangazaji, najua siku zilizopita Nangaa aliposema vile, niliwahi tena kufanya interview na wewe na kukuambia kwamba FPDC haihusiki, kwa sababu sisi hivyo vikundi vilivyokwenda huko Nairobi ndio watu ambao tunashutumu na kueleza kwenye nani mbele ya wananchi kama vile maadui wa jamhuri, kwa sababu huko Nairobi najua kulikuwa M23, kulikuwa Twirwaneho Gumino, na hao ni wale maadui ambao wanayokuja kuvamia nchi yetu, na sisi tupo hapa kwa sababu ya kupambana na kulinda nchi yetu.
FPDC ambao kila mwananchi anajua kwamba ni kundi la wazalendo, tena wazalendo wanaobobea kabisa, ambao wanaopambana na adui katika nyanda za juu. Na nikakupa mfano ya kuambia kwamba mwaka 2019 Makanika alipokimbia jeshi la taifa mwezi wa 5 tarehe 13, sisi tulikuwa ni jeshi la kwanza kabisa kupambana Makanika. Hadi sasa hivi bado tunapiga kwenye nyanda za juu, na mwenyewe unajua matokeo au ile yani matunda ambayo iliyozaa ndani ya Haut Plateau na kuvuruga kabisa mipango yao yote ya kutaka kumiliki nyanda za juu za Fizi, Uvira na Mwenga. Na hiyo kazi ilifanywa na FPDC-ML kwa chini ya uongozi wake Bwela Mtetezi wa Seba.
Sasa mmeenda kuanzia usajili huko UBWARI huko. Mbona UBWARI vijana ni wachache huko, kuna samaki tu wengi na vijana mmewaacha barabarani huko?
Hatujaanzia UBWARI, tulizunguka route Mwenga yote, na tuna mpango ambao ni mpango ni ndefu kabisa, ni program ni ndefu. Tutazunguka tarafa Fizi nzima, tutaenda Mwenga, tutaenda Uvira hadi kaskazini mwa mkoa wa Tanganyika.
Naam. Muda mchache uliopita hapa tumefanya mazungumzo na Meja Willy Ngoma, msemaji wa M23 ambao kwa sasa ni AFL. Wanasema kwamba wako makini sana kwa kukabiliana na adui kwa upande wao yeyote yule ambaye anaweza kujitokeza. Nyinyi mmesikia kwamba CORNEILLE NANGAA ataanzia huko Fizi au vipi?
Ndugu, unajua au kwanza au wakina Willy Ngoma, yani M23 ambao tunajua kwamba ni jeshi la Rwanda bali sio M23. Unajua mwananchi kamwe wewe mgeni hauwezi kupambana mwananchi, na wale wa kina Willy Ngoma ni vibaraka tu, ni watu ambao wanaopotea, ni watoto wa nchi wanaopotea ambao wanatumiwa na Rwanda kwa sababu ya kukosesha usalama nchini mwao, na wao hawaoni ndugu zao wala hawaoni faida nchi yao, bali wanaona mazao kidogo, wanaona hela fedha kidogo ambao wanaopewa, sijui dola 1000, dola 2000 au dola 300 wanaopewa na Rwanda. Hawaoni kile ambacho Rwanda anachochukua ndani ya nchi yao. Na kwa kufuatana na masemi yao kwamba wao wapo tayari, sisi tunaweza kusema kwamba wao kama hawawezi kupigana na raia ya Kongo, kwa sababu wao wapo elfu ngapi, nchi yao ina raia ngapi na Kongo ina raia ngapi? Na wajue kwamba Wakongomani wote milioni 100 sasa hivi tumesimama kwa pamoja, kuna umoja kwa kusema kwamba kamwe hatuwezi kurudi tena kama nani kipindi hicho cha RCD ambacho Wanyarwanda walitumia Wakongomani kama akina Adolfo Nusumba, kina Sylvain Mbuki na wengineo, na kuja kuvamia nchi yetu na kuua watu kiolela. Ndio maana Wakongomani wamesema hapana, tutakuwa pamoja kwa chochote kile ambacho kitakachokuja, na tuna matumaini kwamba vita hivi tutakwenda kuvizidi, tutakwenda kuvishinda bila hata tatizo.
Naam. Umesema kwamba jeshi la taifa kikosi cha maji FUMA walikuja kukupigeni hapo Mwayenga wakitaka msifanye shughuli zenu. Kwa leo mmefikia hatua gani? Nyinyi na wao mnaongea lugha gani?
Kwa leo bado tumesimama, kwa leo sasa hivi bado tumesimama hapa, tunasubiri mipango mpya ambayo itakayotoka kwenye hierarchia, yani wakuu. Hapo tutakwambia nini kitakachoendelea.
Neno lako la nyongeza.
Neno langu la nyongeza, kwanza nakwenda kuhamasisha vijana wote kama vile mpango nayo uliochukuliwa kwenye FPDC ya kuambia vijana wote wa Kongomani tutetee nchi yetu, kwa sababu hatuwezi kuwa na mtu mwingine, hatuwezi tegemea mtu mwingine ambaye atakuja kukomboa nchi yetu, bali sisi wenyewe, damu yetu sisi ndio itakomboa nchi yetu. Na ndio maana tunaitisha vijana wajiunge kwenye jeshi la taifa, na yule ambaye anaona kwamba hatajiunga kwenye jeshi la taifa anakaribishwa kabisa kwenye movement ya FPDC ambayo ni For the Patriotic pour la Défense du Congo, yani nguvu za wazalendo kwa ajili ya ulinzi wa Kongo. Neno la pili, inaweza kutuma message kwenye jeshi la taifa, kwa sababu kuna wale watu ambao bado wanajidanganya kwa kutokuheshimu sauti au amri ya rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nchi yetu hatuna marais wawili na tuna rais mmoja, na huyu rais mmoja akishasema, na ambayo tumeona ni mzalendo, na sisi sote tutafuatana kabisa na kile kitu ambacho kina faida wa Kongo, na tutakataa kile ambacho kina faida ya Kongo. Kama vitu kama hivi vya kuhamasisha vijana, unajua kuna kijana mwingine ambaye hawezi kusikia Uhamasishaji wa mtu kutoka mbali, bali anaweza kuamini mtu ndugu yake ambaye yupo karibu, ambaye amemtetea miaka nyingi, na huyo ndugu yake akimwambia kwamba njoo kwenye jeshi la taifa au kwenye wa reservist, huyo mtu atakuja kabisa na ataelewa kwa uharaka kabisa. Ndio maana naita vijana nani viongozi wa jeshi tupate kwa pamoja, kwa sababu sisi wote kazi yetu ni moja, kwa kutetea nchi yetu. Mwenyewe hawezi kuweza, hata rais mwenyewe tukimwachia hawezi kuweza, bali tukiwa sisi wote pamoja, hapo tutaulinda nchi yetu bila tatizo.
Remy Mbeleci, tunakushukuru kwa muda wako. Karibu wakati mwingine hapa IYAMBA LYETU TV tutakapokuhitaji.
Asante sana ndugu mtangazaji,
Kila la heri kwako.
asante.
Naam, asante sana mpenzi mtazamaji wa IYAMBA LYETU TV. Alikuwa ni Remy Mbeleci, msemaji wa EBUELA MTETEZI Tresor FPDC-ML, ambaye amezungumza nasi moja kwa moja kutoka katika kisanga cha Ubwari, kijiji cha Mwayenga. Mwayenga ni kijiji ambacho kinapatikana karibu ya Luambama upande wake wa kushoto, na upande wa kulia inapatikana karibu ya kijiji cha Kalila ukielekea maeneo ya Lubilo, maeneo ya huko Kisokwe huko, sio Kisokwe huko Lubilo, pamoja na Kihimino kutokea Ras Dine Mizimu huko. Naam, sina la ziada huko ni tarafani Fizi, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Mahamba. Haya, mimi ni Thompson Unjibata Ngalo William na mfalme wa kizazi chane chenye utukufu tele. Nikushukuru sana mpenzi mtazamaji kwa kuungana nami mwanzo hadi mwisho katika makala haya Info Minute. Ila pia nimshukuru Bitunza Rusia Bernadette kwa upande wa kamera kule, naye bwana Tony Kambambili ambaye alikuwa katika usukani wa ufundi mitambo. Salamu zangu ziwaendee watu wa huko Kalemi, akiwemo huyu anaitwa Tadi pamoja na familia yake nzima huko, Mama Mwamini wanaendelea kufata matangazo ya IYAMBA LYETU TV, akiwemo vile vile Mama Memeta, nafikiri namna hiyo. Asante sana watazamaji wetu wa huko Kalemi, wapo wakina Debaba huko, akina Dajane, akina Mwambi Kadima Okoko. Asante sana hata vile watazamaji wetu wako Burundi, watu wa huko maeneo ya Nyabibwe, watu wa Uvira huko, tujawasahau watu wa Mboko kwa Jaji Naziri, Marekani USA huko tunamwona Leki Brother. Asante sana katika Info Minute. Subscribe channel ya kwetu, sambaza na ushare kwa wetu wengine. Tukutane katika Info Minute nyingine hapo baadaye. Tunaenda kumtafuta CORNEILLE NANGAA tupate kujua kuhusu taarifa inayosema kwamba CORNEILLE NANGAA amefariki au yuko katika majeraha makubwa. Tunamtafuta Meja Willy Ngoma, msemaji.